Ajili ya Bwana. Haleluya. Alafu sasa tunakwenda ya pamoja, ya pamoja, ya pamoja. 1, 2, 3, 4, go! Hallelujah, thank you. Yeah. Tunalibariki jina lako. Wewe ni Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Haulinganishi, haufananishi. Do something. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah,
Oh. Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah,
Oh. Hallelujah. Weka na mikono yako juu. Hallelujah. Hallelujah, wewe Bwana.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah,
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nyanyua tena mikono yako, mpe tena Yesu makofi ya utukufu. Wakina mama viko wapi vigeregere tena kwa ajili ya Bwana? Amestahili sifa. Ongeza tena vigeregere, hatujasikia. Ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya waimbaji, ni kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukafanya zaidi, ni kwa faida yako. Unapomshangilia Bwana na kumtukuza, anafanya kitu ndani yako, sio ndani yangu tu, ni kwa ajili ya faida yako. Wakina mama, ongeza tena vigeregere kwa ajili ya Bwana. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba yangu, Baba,
Baba, umejua kunifurahisha.
weka mikono yako juu.
Baba, umenifuta machozi.
Dadio,
Ndio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Baba yangu, Baba, Baba, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Dadio,
Ndio, umejua kunifurahisha.
mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Baba, nitakusifu milele.
Sema tena, Baba yangu, Baba,
Baba, umejua kunifurahisha.
Haleluya,
Baba, umenifuta machozi.
Dadio, umejua
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba yangu, nitakusifu milele.
Baba,
Piga kelele tena, Baba, eh Baba,
Baba, umejua kunifurahisha.
Baba yangu, umenifuta.
Baba, umenifuta machozi.
Oh, Dadio,
Ndio, umejua kunifurahisha.
haleluya, nitakusifu milele.
Baba, nitakusifu milele.
Hebu msifu Bwana kwa maneno yako. Haleluya, eh Baba, tunakusifu milele. Peke yako wastahili. Endelea kumsifu Bwana kwa kinywa chako. Amejua kutufurahisha, ameturejeshea tabasamu jipya.
Nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza wewe Baba. Baba, nitakusifu milele, Baba yangu.
Baba, umejua kunifurahisha.
Weka na mikono yako juu kabisa.
Baba, umenifuta machozi.
Tatio
Umejua kunifurahisha.
Baba yangu, nitakusifu milele.
Baba, nitakusifu milele.
Sema tena Baba yangu, ya Baba yangu, umejua kunifurahisha, nitakusifu, nitakusifu milele.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Ndio, umejua kunifurahisha.
Oh, Baba yangu, Baba, nitakusifu milele.
Baba,
Haleluya. Nyanyua tena sauti yako, mtukuze Bwana kwa makofi mengi. Tukuze tena Bwana kwa vigeregere. Muadhimishe Bwana kwa sauti kuu. Nyanyua mikono yako, hakikisha ipite juu ya kichwa chako, ipite juu ya kichwa chako, alafu piga tena kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana, maana amerejesha furaha iliyokuwa imeibiwa, amerudisha tabasamu, amerudisha furaha ya moyoni, ametuponya magonjwa, ametuinua nafsi zetu zilizokuwa zimeinama, amejenga jambo jipya katika mioyo yetu. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kukaa kimya, na ndio maana tunakusifu na kukutukuza na tunakuinua wewe Bwana kwa makofi na vigeregere. Oh, kuta za Jeriko zilianguka kwa kelele za shangwe, na ndivyo ambavyo Bwana tunakufanyia shangwe jioni ya leo, ni kwa sababu umerejesha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na parare, na ndio Bwana tunakutukuza, hakuna kama wewe. Hallelujah. Yes, Lord.
Hebu inua tu sauti yako pale ulipo, kwa njia ya radio, kwa njia ya Rabi TV ulioko hapa.
Thank you, Jesus.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba useme nami tena jioni hii ya leo. Kwa kuwa yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli.
Yes, Lord.
Ametukuka sana, amejitwalia utukufu kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Amekupa kibali ambacho hakina kipimo. Hebu inua tu sauti yako, mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, e Bwana, ninakutukuza na kuliadhimisha jina lako.
Yeah.
Asante kwa neema na kibali ambacho e Bwana umekitoa tena kwenye maisha yetu. Wewe ndiwe pekee kimbilio na msaada. Katika jina lako mfalme wa ajabu, Jehova Kristo Yesu, utaweza kuomba lolote tukapewa kwa ajili ya utukufu wa Baba aliye mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, twapata kupona. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, twauishwa tena nafsi zetu kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu. Baba, tazama tena mtoto wako huyu e Bwana, ameinua sauti yake mbele zako. Pendo lako ni kubwa mno. Upendo wako e Bwana umedhihirika, umempa kibali. Hakufaa, lakini Mungu ukamstahilisha kwa nguvu na pendo lako. Rehema zako zikawa juu yake. Neema yako e Bwana haikuondoka hiyo asubuhi. Mungu mtakatifu laha ulimuita huo mchana, ulisemezana naye. Hata jioni ya leo e Bwana, tunajua ya kwamba hautanyamaza kimya. Sikio lako si zito Jehova, ukashindwa kusikia mahitaji ya mioyo yetu. Mungu, naomba umsikie mama huyu, umsikie huyu baba, umsikie huyu kijana wa kiume na wa kike, naye amekimbilia madhabahu yako tena e Bwana. Mungu, hatuna mahali pa kwenda. Tunajua ya kwamba kuna maneno ya uzima kwako e Bwana, kuna tumaini jipya kwako e Bwana, kuna nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama tena e Bwana kwa nguvu zako katikati ya ibada hii, ukajidhihirishe katika utukufu wako. Sema nasi e Bwana, tunakwenda kinyume na kila hila za yule adui mwovu shetani, za kuzuia mtoto wako huyo Bwana asisikie wala asitii kile ambacho tutamani kusema naye. Katika utukufu wako ukapite katika jina la Yesu. Kila nguvu za kichawi, kila nguvu za Freemason, kila hila za yule adui mwovu shetani hauna nafasi kwenye hii ibada kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uliposimama kupinga ya kwamba hawatasikia, ya kwamba hawatapona, ya kwamba hawataguswa, leo tunasimama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha inene mema kinyume cha mabaya yote katika utukufu wa Mungu na uwezo wake mkuu, naye ndiye pekee kimbilio na msaada kwetu.
Maana amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Nasi e Bwana tuko hapa tunakutumaini na kukutegemea e Bwana, utufanye kama mti ulio kando ya mto. Jehova, tunajua ya kwamba hatutanyauka kamwe. Jehova Kristo Yesu, utatufanya kwa bustani Jehova ambayo itazaa matunda kwa majira uliokusudia kwenye maisha yetu. Katika haya yote tunakutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mwalimu Emilian Katubayemo, umempa nafasi tena na kibali na nguvu ndani yake e Bwana, nakusihi umwinue tena jioni hii leo katika utukufu wako na heshima na adhama na nguvu na uweza, hivi vyote Kristo Yesu vina wewe. Tunakutukuza jemedari wa vita, Elishadai Adonai, Eli Gibori, mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, upokee sifa za mioyo yetu katika utukufu wako tangu sasa na hata milele. Watu wote waseme amen na wampigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Keti katika uwepo wa Bwana, alafu ukonge mshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Endeleeni kutumika katika uaminifu huo huo, naye Bwana atawajaza. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Daktari Eliona Kimaro, tunawakaribisha watu wote. Karibuni sana kwenye ibada hii ya masifu ya jioni, Evening Glory, ibada inayoruka moja kwa moja kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Karibuni sana tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Karibuni wale ndugu zetu kwa njia ya radio pamoja na TV online pamoja na Rabi TV. Mungu awabariki sana na neema ya Bwana endelee kuwa juu ya maisha yenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema na kibali ambacho ametupa tena jioni hii ya leo. Kwa kweli ni neema yake tu, rehema zake na upendo wake umekuwa mwingi sana juu ya maisha yetu. Hatuna cha kumpa zaidi ya yote, tunamwambia Mungu asante tena kwa nafasi ambayo umetujalia ya kipekee. Na sasa nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian Katubayemo. Karibu mtumikie Bwana kwa moyo wa furaha tena jioni hii ya leo, na ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Ungeongeza tena makofi kwa Yesu. Amen.
Funika macho yako tuombe. Mungu, ninakutukuza tena jioni ya leo. Pokea sifa na heshima, wewe ni Bwana. Tuko tayari tena kukusikiliza saa hii na majira haya. Nami naomba neema yako e Bwana inayofundisha iwe pamoja nami na iwe juu yangu tena jioni hii ya leo, nipate kulisema neno la kwako katika hekima na maarifa na ufahamu utokao kwako, ili kila mtu aliyeko hapa anayetusikiliza na wale wote ambao wameungana pamoja nasi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, kwa njia ya redio, mahali popote walipo, e Mungu, ule upako utakaotuhudumia hapa uwahudumie na wao mahali walipo. Sitazame imani zao, wamejiachilia mikononi mwako, wako tayari kupokea. Nasi e Bwana tunaomba utuhudumie katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa linalosema mkuki wa Sauli. Mkuki wa Sauli. Na nilikueleza jana jioni nilipotoka hapa, kuna wenzetu ambao wako Kongo wanatufuatilia, na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimebarikiwa na somo unaloendelea nalo. Yeye akasema mkuki ya Sauli, mkuki ya Sauli, na akaniambia kwa Kifaransa wanaita la lance de Saul. Haleluya. Kwa hiyo na nilipotoka hapa asubuhi amenisikia nikiitamka, akaniambia mtumishi umeokoka. Akaniambia mtumishi umeokoka, umeitamka vizuri.
Hebu soma pale pamoja kwa Kifaransa, 1 2 3, twende. Turudie tena kwa sauti. Kuna watu wanajingatangata maneno. La lance de Saul. Haleluya, haleluya. Basi fungua pamoja nami kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 9, alafu wa 11 na wa 12 tutasoma pamoja. Anasema hivi: ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikia na wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Na naomba tusome ule mstari wa 11 na wa 12 pamoja kwa sauti. 1 2 3, twende kwa sauti. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Jana tulitazama tu hoja ya kwanza ambayo ni shambulio la tabasamu kwa Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli, na nikakutajia jambo la kwanza, maana ya mkuki wa Sauli. Nikakwambia ni ubaya ulioratibiwa au unaoratibiwa ili ukupate wewe kwa lengo la kuua jambo la baraka lililozaliwa au linalotakiwa kuzaliwa kwako. Na tukalitazama hili jambo hatua kwa hatua jana, na Mungu akatuhudumia. Na asubuhi nikasema jambo la pili. Nilitamani niendelee kukupa vipengele kwenye hii hoja ya kwanza, lakini mambo ni mengi na muda ni mchache. Leo nataka tutazame hoja ya pili, pointi kubwa ya pili, pointi kubwa ya pili, pointi kubwa ya pili. Andika, andika: roho ya Sauli Roho ya Sauli ina kawaida ya kuamsha roho ya wivu. Roho ya Sauli ina kawaida ya kuamsha roho ya wivu ndani ya watu. Roho ya Sauli ina kawaida ya kuamsha roho ya wivu ndani ya watu baada ya kuona kuna mahali unaenda patakapo kuzalia tabasamu. Baada ya kuona kuna mahali unaenda patakapo kuzalia tabasamu. Baada ya kuona kuna mahali unaenda patakapo kuzalia tabasamu. Na unahitaji kunisikiliza vizuri leo. Nami nataka twende kwa utulivu, hatua kwa hatua, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kukiachilia jioni ya leo. Na kisha pia unatuombea, sio kazi rahisi, na pia kufundisha masomo ya namna hii ni vita kubwa. Kwa hiyo hakikisha unasema neno kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, kisha unaomba, ni sadaka yako kwa Bwana ili niendelee kuachilia kile ambacho Mungu ananipa. Sasa ni rahisi sana ukafundisha kitu ambacho kinawafurahisha watu ambacho Mungu hajakupa. Na nimejifunza kukaa kwenye baraza la Mungu ili yeye apate kunisikilizisha ujumbe ambao ukiteremka lazima kuna mtu utamjibu maswali yanayosumbua moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaangalia hoja ya pili leo. Roho ya Sauli ina kawaida ya kuamsha roho ya wivu ndani ya watu baada ya kuona kuna mahali unaenda patakapo kufanya ufurahi au patakapo kuzalia tabasamu. Na Biblia anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Manake kama uko kwenye moja tunatazamia kesho uwe kwenye mbili. Na kama uko kwenye mbili, kesho tunatazamia uwe kwenye nne. Kama uko kwenye nne, kesho uwe kwenye sita. Hivyo hivyo. Kwa sababu tunatoka utukufu kwenda utukufu. Na nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Na ninapokuwekea utangulizi wa jambo hili la pili, nizungumze tu hivi kwa lugha ya kawaida kabisa nyepesi ambao unaweza ukaelewa. Kwa mfano, tunapowaona hawa wenzetu wanamtumikia Bwana kwa uimbaji hapa, kila mtu tunamfahamu, kila mtu tunamjua. Na kwa sababu hiyo unapowaona wanatumika kwenye madhabahu, unaweza ukasema kabisa huyu kuna mahali anaenda, huyu kuna mahali anaenda. Hata kama leo anaimba flati, lakini unaona kabisa kwamba kuna mahali anaenda, kuna mahali anaenda. Na vivyo hivyo pia unapokuwa chuo, umemaliza masomo, ukaingia kazini, unapopokelewa pale kuna watu watakuzunguka. Na wewe unaweza usione wala usijue, lakini wakikutazama watajua kabisa na wataona kuna mahali huyu mtu anaenda. Na ndio maana saa nyingine inaweza kafika labda kwenye uchaguzi fulani, labda kama ni kwenye kikundi au ofisini au kwenye familia, alafu kashangaa wanakuchagua kuwa kiongozi, na hukuwahi kufikiri kabisa wala hukuwahi kuwaza kama unafiti kwenye hiyo nafasi, lakini kwa sababu walipokutazama, nyota njema inaonekana asubuhi. Nyota njema inaonekana asubuhi. Na hata mbuyu pia ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mchicha unapouona, wenye macho ya kuona wanaona kabisa kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, kuna mahali huu mchicha unaenda. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo napokusemesha hili jambo la pili, nataka nikusemeshe kwa kuangalia mambo kama mawili hivi, alafu tuingie kuomba. Cha kwanza andika, tuna vipengele viwili au tuna mambo mawili ndani ya hii point ya pili. Jambo la kwanza andika, si kila vita Inayoinuka kwako, si kila vita inayoinuka kwako inatokana na wewe kuwa na makosa. Si kila vita inayoinuka kwako inatokana na wewe kuwa na makosa. Weka mkato, na mwalimu atapita na peni nyekundu kukagua mwandiko na notes. Kuandika vizuri. Jambo la kwanza, si kila vita inayoinuka kwako inatokana na wewe kuwa na makosa. Weka mkato. Andika, saa nyingine hiyo vita inainuka baada ya roho ya Sauli kuona unakoenda. Saa nyingine hiyo vita inainuka baada ya roho ya Sauli kuona unakoenda, au kwenye mabano your destination au your destiny, kule unakoenda. Si kila vita inayoinuka kwako inatokana na wewe kuwa na makosa. Saa nyingine hiyo vita inainuka baada ya roho ya Sauli kuona unakoenda. Sema ninakoenda. Sema kwa sauti, ninakoenda. Alafu mwambie jirani yako unakoenda. Ninaamini kabisa kila mtu aliyeko hapa kuna mahali unaenda. Iwe ni kiuchumi, iwe ni kibiashara, iwe ni kisiasa, iwe ni kimaisha, kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Nimesema kuna mahali unaenda. Nimesema tena kuna mahali unaenda. Na wakati ninaomba mchana, Mungu alianza kunisemesha hili jambo, na akaniambia kuna watu wengi ambao wamekwama hapa mahali, na akaniambia kuna watu wengi ambao tangu ukiwa tumboni kwa mama yako umekuwa ni mtu wa vita, umekuwa ni mtu wa vita, na hakuna siku hata moja ambayo angalau unapata ahueni au nafuu. Hata ukipata nafuu ni ya muda tu. Hata unaposema angalau nimepumzika vita, ghafla vita nyingine inainuka. Kwa hiyo tangu umezaliwa kuna watu tangu tukiwa tumboni mwa mama ni vita, ni vita. Na wakati naomba mchana, Mungu akaniambia kuna watu wengi ambao ndani ya mioyo yao wana hili swali la why me? Kwa nini mimi tu? Why me? Na ni swali ambalo kama haujawahi kujiuliza hili swali, basi wewe una nafuu sana. Wewe una nafuu. Lakini ni moja ya swali ambalo mtu yoyote yule aliyefanikiwa, ambaye hajafanikiwa, mdogo kwa mkubwa, nina uhakika hili swali umeshawahi kujiuliza, kwa nini mimi tu? Au why me? Na kwa wale ambao wanafuatilia huduma yangu, kitabu changu cha kwanza ambacho nilikiandika kina title inayosema Ijue Tabia ya Moyo Uliobeba Majibu ya Wengi. Nafikiri wengi mmekipata hicho kitabu, na Mungu akitupa nafasi labda ile wiki ya pili tunaweza tukaja na nakala chache hapo, Mungu akitupa kibali. Lakini ni kitabu ambacho nilikiandika ambacho kimebeba maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Sasa nilifika mahali nikawa nawaza kwamba au labda nina laana, au labda mimi sina bahati kama watu wengine. Sasa kila siku, kila kukicha ni vita, kila kukicha ni vita. Na saa nyingine unaangalia vita inainuka, haujafanya kosa lolote lile, lakini unaenda mahali hawataki kukuona, hawataki kusikia habari zako, unashangaa tu umechukiwa bila sababu. Na kinachozaliwa ndani ya moyo wa mtu ni swali la why me, kwa nini mimi tu?
Na nakumbuka wakati najiuliza hili swali miaka hiyo, Mungu akaniambia ni kwa sababu ya mahali unakoenda, kwa sababu moyo wako umebeba majibu ya wengi. Na kuna watu wengi ambao inawezekana haujajua mahali unakoenda, kwa sababu unachofanya wewe unaona tu unafanya kitu cha kawaida. Ni kama vile hawa wanavyoimba hapa, wanaona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini sisi tunaoona na kutazama ndio tunaosema sio cha kawaida wanachofanya. Kuna mahali wanaenda. Na kwa sababu hiyo wewe unaweza ukawa unatembea tu kawaida, unafanya vitu kawaida na unaona ni kawaida, lakini kuna watu wanakutazama hawaoni kwamba ni kawaida. Wanapokutazama wanaona kabisa kwamba kuna mahali unaenda. Mwambie jirani yako kuna mahali unaenda. Saidia kumtikisa, mwambie kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo roho ya Sauli ikishaona kwamba kuna mahali unaenda, my dear friend, itapambana na wewe kuhakikisha kwamba unakufa bila kufika huko unakoenda. Na ndio maana wanasema nyani mzee amekwepa nini? Wewe unafikiri ni methali ya kawaida? Nyani mzee amekwepa nini? Mishale mingi. Manake mpaka amezeeka ameshakoswa koswa na mishale ya kila aina. Na hiyo methali ina maana hii ya kwamba shetani hayuko tayari akuone unaenda kwenye destiny yako. Atapambana na wewe usiku na mchana kuhakikisha kwamba haufiki unakoenda. Na kuna roho za kina Sauli ambazo zitainuka na kufuatilia hatua kwa hatua ya unachofanya. Na kuna roho zitainuka kuhakikisha kwamba hakikisheni mnamuua kabla hajafika kule anakoenda. Na ndio maana sasa kuna watu wengi ambao tumekaa hapa, wengine mnanitazama kwa njia ya television, mwingine anasikiliza kwa njia ya redio. Ndio umefungulia tu redio. Kuna mdada Mungu ananionyesha, ndio umefungulia tu redio, alafu unakuta haya mahubiri yanaendelea na unashangaa kinachosemwa ni kama vile Mungu anazungumza na wewe kabisa, kama ameona maisha yako. Endelea kusikiliza tu, endelea kusikiliza. Na kuna mtu uko hapa unasema hakuna mahali nitaenda nisikutane na vita, au hakuna kitu nitafanya nisikutane na vita. Alafu ghafla unajiuliza why me? Sasa utaenda mahali wengine wote wanakubalika, wanapata kibali, lakini wewe unachukiwa. Hakuna kitu utafanya ambacho hautakutana na vita. Na umeshafika mahali ni kama Daudi anasema kwenye Zaburi ya kwamba machozi yamekuwa ndiyo chakula changu. Machozi yamekuwa ndiyo chakula changu. Kwa nini? Hata Daudi pia mahali alikopita hapakuwa mahali pepesi. Na saa nyingine unaweza ukaona kama vile labda kazi ya kuhubiri tunavyosimama mbele yako tumevaa suti, unaweza ukatamani kwamba ni kazi nzuri. Lakini my dear friend, siku ambazo utatukuta tunacheka katika wiki, unaweza ukacheka siku moja tu, lakini siku sita zote unalia. Siku sita zote unalia. Sasa kuna mwingine amekuja hapa sio kusikiliza mahubiri, amekuja kufuatilia mtumishi anakosea wapi, apate mahali pa kuua asiende anakwenda. Kuna mwingine unatutazama kwenye YouTube, hauna lengo la kusikiliza neno la Bwana, unasikiliza mtumishi anakosea wapi. Na kwa taarifa yako, mtumishi ameomba speed governor ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utasikiliza mpaka utamaliza, sana sana utaokoka. Tusema amina kama unanielewa. Angalia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, nikuoneshe Samueli wa kwanza sura 18 ule mstari wa 6 na wa 9. Nikuoneshe kitu pale cha msingi sana. Samueli wa kwanza sura 18 na ule mstari wa 6 na wa 9. Na nitaomba tusome hii mistari wote pamoja. Mstari wa 6 mpaka wa 9. 1 2 3, twende kwa sauti. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka Katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikia na wakicheza, wakasema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Ule mstari wa 8 kwa sauti kubwa zaidi. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Ule mstari wa 9 kwa sauti tena, kwa sauti kubwa, soma kwa sauti kabisa, twende. Sauli akamwonea Daudi wivu. Hebu sema tangu siku ile. Sema kwa sauti, tangu siku ile. Kwa inamaanisha before hapo hakuwa na wivu na Daudi. Lakini baada ya Daudi kusifiwa, baada ya Daudi kushangiliwa, roho ya wivu iliinuka ndani ya Sauli. Na unasema mtumishi, unataka uzungumze kitu gani? Nataka nikuoneshe pale, shida sio Daudi kushangiliwa, lakini kuna kitu cha ndani ambacho Sauli alikiona ndani ya kushangiliwa kwa Daudi. Na unaona akisema kuna nini awezayo kupata isipokuwa ni ufalme. Kuna uhusiano gani wa kushangiliwa na kupata ufalme? Kuna uhusiano gani wa kumuua Goliath na kupata ufalme? Lazima ujiulize hayo maswali. Na Daudi ameenda tu kusaidia kumuua Goliath, na amefanya ile kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Na wakati anafanya, hakufanya ili aonekane kwamba anaweza kuliko wengine. Yeye alifanya tu kwa sababu anatakiwa kufanya. Na wanarudi, Daudi hakuambia wale wamama kwamba nishangilieni mimi kuliko Sauli. Wale wamama walijikuta wanamshangilia tu Daudi from nowhere. Wana furaha, wanasema Sauli ameua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu. Wale wamama wanaimba, na Daudi hakwenda kuwa organize kwamba nitakapokuwa tunakuja nishangilieni. No, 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 no. Ni kitu ambacho kimekuja baada ya kazi ambayo ameifanya Daudi. Na unaona baada ya kushangiliwa kuna kitu ambacho mfalme Sauli alikiona, ya kwamba kama huyu bwana mdogo ameweza kusifiwa sana namna hii, kuna nini tena kingine anachoweza kupata isipokuwa ni ufalme? Sema isipokuwa ni ufalme. Kanisa sema kwa sauti, isipokuwa ni ufalme. Kwa maneno mengine ni kwamba katika kule kushangilia, ghafla Sauli aliona mahali Daudi anaenda. Kuna mtu hujanisikia? Nasema katika kule kushangilia, ghafla kuna kitu Sauli alikiona, akaona mahali Daudi anaenda. Na alipoona mahali Daudi anaenda, cheki kilichoinuka ni roho ya wivu. Na ukisoma Biblia yako utagundua ya kwamba ni kweli destiny ya Daudi alitakiwa awe mfalme, na ni kweli Daudi alikuwa mfalme. Lakini akiwa kwa Sauli ametoka kuchunga kondoo, hana exposure yoyote ile, ametoka porini kuchunga kondoo, na hakuwa na suti kama hizi tulizo nazo. Alikuwa amevaa ile suruali ile ya usinipite Mwokozi, anapita inaburuza pale, inafagia. Tunaenda sawa? Angalau leo unavaa Bwana Mungu na shangaa. Oh, Sauli akikuona sema huyu jamaa lazima tumuue tu huyu. Lakini ukiwa umevaa usinipite Mwokozi unaburuza pale, asema huyu hamna kitu, huyu hamna kitu. Na Daudi ametoka kuchunga kondoo, na alipoenda kuomba nafasi ya kupambana na Goliath, ndugu zake walimdharau. Na Sauli pia akamwambia, bwana mdogo, nenda kanyonye, wanaume wa vita wameshindwa hii vita.
Wewe utaweza? Nenda kanyonye. Maana yake ni kwamba alikuwa anamdharau. Lakini pamoja na kwamba alikuwa anamdharau, destiny yake alitakiwa kuwa mfalme. Sema amen kama unanielewa. Na baada ya Daudi kumuua Goliath na wanarudi wamama nchi nzima ya Israeli, na uhakika labda na televisheni zote za taifa na mitandao yote ya kijamii, sijui miradi yayo, sijui Clouds, sijui mitandao yote unayojua wewe, Ezra TV, vyote unavyojua wewe, vyote vilikuwa viko hewani nchi nzima. Maana wanawake walitoka nchi nzima wanashangilia. Sauli ameua elfu zake, Daudi ameua makumi elfu. Na uhakika walikuwa wanapiga na zile ngoma mpambara baba, wanacheza na vyombo vya habari, makamera kama hawa jamaa wanaofanya kazi nzuri wanawamulika na wana display, kwa sababu ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Goliath kuanguka. Kwa nchi nzima ni kama vile kulikuwa na breaking news kila mahali. Unakuta kama ni Kigoma, wamama wa Kigoma wako kwenye mtandao fulani wanaimba tu pale, Daudi, Sauli ameua elfu zake, Daudi ameua makumi elfu. Unaenda Morogoro, ukifungulia labda TBC au Channel 10 au Azam whatever, unashangaa wamama na vingoma vyao, mpamba baba baba, Sauli ameua elfu zake, Daudi ameua. Na Sauli alivyoona nchi nzima wamama wanashangilia na wanamshangilia kijana mdogo kama Emilian. Oh my God. Sauli akasema, kama huyu bwana mdogo ambaye tulisema ananyonya, ananuka maziwa, leo nchi nzima iko live na wanamshangilia, kuna nini awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Roho ya wivu ikaamka ndani yake. Nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Okay. Sasa unisikilize. Unasema mwalimu, nataka uzungumze kitu gani? Kuna watu wengi Mungu anazungumza nao. Wakati huo unafanya unachofanya kawaida tu. Kwa mfano kama mimi hapa nahubiri, hata ukiniambia kwamba mwalimu unatubariki, mimi nitasema hata sijui. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhubiri. Kujua umebarikiwa hujabarikiwa ni kazi yako. Mimi nahubiri tu hapa, naona ni sehemu tu ya huduma na kawaida. Lakini kuna mwingine anaangalia, haoni unachofanya kama ni cha kawaida. Anapotazama anaona mahali unakwenda. Anaona mahali unakwenda. Na anapoona unakwenda, kile ndicho kinachoamsha roho ya wivu ndani ya hawa watu. Sio unachofanya. Sasa kama ni kuhubiri wote wanahubiri, kama ni kuimba wote wanaimba, kama ni kazi wote wanafanya, kama ni siasa wote wanafanya siasa. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho watakiona ndani yako, ambacho si tu kitu cha ziada, wataona mahali unakwenda. Na wakishaona mahali unakwenda, na kuambia my dear friend, kuanzia siku hiyo ndio utakaokuwa mwanzo wa wewe kuchukiwa na kila mtu. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie Bwana asifiwe. Na huo utakuwa ni mwanzo wa vita. Saa ingine unaangalia mtu ana hasira na wewe, haujamtukana, haujachukua mke wake, haujachukua cha kwake, hakuna ulichofanya, lakini ana hasira na wewe. Unajiuliza hasira hii inatoka wapi? Anaona unakoenda. Na katika maisha hasa wa Afrika, hatuko tayari kuona mwingine anaenda kwenye destiny yake. Hatuko tayari. Na tutahakikisha tunakushikia mawe na mikuki. Lazima tu tutakunyonga tu kabla hujafika. Na adui atakushambulia kabla hujavuka bahari ya Shamu. Kwa mfano tunaweza tukamwona hapa rafiki yetu mwinjilisti Msumeno pale, ni bado ni kabwana mdogo, hata hakajaoa wala hakajaona, yani bado macho yamefungwa. Sema amen.
Naye akija hapa anafanya zamu yake kwa uaminifu, lakini kuna watu wakimuona wanaona mahali anakwenda. Yawezekana yeye anafanya kama kawaida tu sehemu ya majukumu, lakini kuna watu wakitazama wanaona huyu bwana mdogo miaka 5 ijayo atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Na kuanzia saa hiyo vita lazima itainuka hapo. Kuanzia saa hiyo vita lazima itainuka. Andika jambo la pili, andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Na wakati naendelea kufundisha unanisaidia kuangalia uliyekaa naye, na wewe unatutazama kwenye mtandao, saidia kumwangalia uliye naye hapo. Anaweza akakukimbia, maana leo tunapeana za uso. Leo ni za uso leo. Ukiona huelewi nachanganya na pilipili pia. Lazima ikuasha. Kina Sauli, ukimwona mwenzako anainuka mara anasogea hivi tena, Sauli huyo ngumi ya uso imeingia. Haleluya, haleluya. Andika jambo la pili, andika jambo la pili. Andika roho ya Sauli. Roho ya Sauli ikishaona unakoenda, kwenye mabano andika my destiny. My destiny. Roho ya Sauli ikishaona unakoenda, mabano andika my destiny. Manake ikishaona hatima yako, your destination, andika itainua roho ya wivu na chuki ndani ya watu waliokuzunguka. Roho ya Sauli ikishaona unakoenda, my destiny kwenye mabano, itainua roho ya wivu na chuki ndani ya watu waliokuzunguka ili wakupige mkuki kabla hujafika unakoenda. Roho ya Sauli ikishaona unakoenda, kwenye mabano my destiny, itainua roho ya wivu na chuki ndani ya watu waliokuzunguka ili wakupige mkuki kabla hujafika unakoenda. Hili ni jambo la pili. Na ndio maana sasa kuna watu wengi tuko hapa, unaandamwa na roho ya kuchukiwa bila sababu. Unaandamwa na roho ya kuchukiwa, hakuna kosa ulilofanya, lakini unashangaa unamsalimia mtu haitiki, unamtumia message hajibu, unampa mkono anaweka mfukoni, hakuna ulichomfanyia. Lakini ni baada ya roho ya Sauli imeona mahali unakwenda, na kwa sababu hiyo itainua roho ya wivu ndani ya watu waliokuzunguka. Na hapa usishangae mtu wako wa karibu uliyekula naye, uliyesoma naye, unayekaa naye mahali pamoja, saa ingine umemsaidia kabisa, lakini akishaona kuna mahali unaenda, na yeye roho ya wivu kisha mvaa, anakushikia mkuki, anasema hatuko tayari kuona anaenda anakotakiwa kwenda. Hatuko tayari. Na usimchukulie poa uliyekaa naye hapo, usimchukulie poa. Na kwenye haya maisha jifunze kumpenda kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Narudia tena, kwenye haya maisha mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Hebu angalia uliyekaa naye, mwambie nakupenda lakini sikuamini. Kazie macho, mwambie nakupenda lakini sikuamini. My dear Msumeno, nakupenda lakini sikuamini. Mtumishi wa Bwana Mbonea, nakupenda lakini sikuamini. Hebu mwambie uliyekaa naye nakupenda kabisa, upendo wa Kristo, lakini sikuamini. Najua hapa mikono itakuwa michache. Pigie Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Na anachotaka nikuoneshe, baada ya Daudi kumuua Goliath na Sauli akaona kwamba huyu jamaa kitakachofuata ni kupata ufalme. Mstari wa 9, roho ya wivu inainuka ndani yake. Na baada ya roho ya wivu kuinuka, unaona akishika mkuki akasema lazima kaka bwana mdogo nikamalize.
Kabla hakajafika mahali kanapoenda. Sasa unisikilize, atakusaidia. Nataka kwanza tuchambue kwanza wivu kibiblia. Tuitazame kwanza roho ya wivu. Hebu angalia, andika hapo hapo kwenye hilo jambo la pili, andika tuangalie kidogo juu ya wivu. Hapa nataka tupeane za uso. Sema amen. Tuangalie kidogo juu ya roho ya wivu. Na tunapoangalia roho ya wivu tuna vipengele kama vitatu hivi au vinne. Nitavisema haraka haraka kwa sababu ya muda. Andika namba A, andika A. Anza na hizi herufi, andika A. A, andika nini maana ya wivu? Nini maana ya wivu? Nini maana ya wivu? Na kuna watu tumekaa hapa, anasema mimi sina wivu, mimi sina wivu kabisa. Kwa nini niwe na wivu? Lakini nikisha kupa maana ya neno wivu, utagundua kabisa kwamba na wewe una wivu, na umekaa kwenye hii ibada na umetulia na unakula kiyoyozi cha bure, alafu una wivu. Kazie macho muulize, una wivu, huna wivu? Ukiona hakuangalii uwe mwelewa. Maana ya kwanza ya neno wivu, andika. Maana ya kwanza. Maana ya kwanza andika. Tuna maana kama nne. Maana ya kwanza ya neno wivu, andika, ni hali ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Neno wivu ni hali ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Ni hali ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Wakati huo naomba Mungu akusaidie uweze kufanikiwa. Kuna watu wameandika jina lako na wameweka kwenye box. Mungu tunaomba umshushe. Tunaomba aanguke, akose kibali. Kuna watu wanaposikia kwamba labda mtumishi fulani atakuja zamu, wanamwombea Mungu, tunamwombea wiki hii ahubiri vitu vya ovyo ovyo. Ndio wanadamu. Wakati umeenda kazini, unafanya kazi kwa weledi, unajituma. Kuna watu wanaomba angalau siku moja uchafue kazi, ufukuzwe kazi. Ndio maisha ya wanadamu. Na tumezungukwa na jana nilikwambia, unaweza ukamwona mtu kwa jinsi ya nje amevaa, amependeza, ana sura nzuri, lakini ndani yake ana roho mbaya. Hata usiposema amina. Ukimwona amesimama mbele ya watu ni kama mtu na anaongea hekima, lakini ndani, oh my God, ana roho mbaya. Ukimwona anavyotembea utafikiri kesho anaenda mbinguni kama hana dhambi. Ananyata tu. Anavyotembea utafikiri hana dhambi, lakini moyo wake kama Mungu angekufunulia ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Na hawa ndio wabaya zaidi. Anayejifanya ni kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Hawa ndio wabaya zaidi. Na hawa ndio ambao wameua tabasamu letu. Na kesho taanza kuzungumza kwa sababu kuna vitu vingi vya ajabu watu wanatutumia vya ajabu sana. Na leo nimeona kitu cha ajabu sana ambacho na wewe ukikiona kesho utakiona cha ajabu. Namna mtu alivyoenda kufungwa, wakachukua mdori wakapiga makufuri kila mahali, kwenye mguu mnyororo kufuri, mikono mnyororo kufuri, mpaka mdomo mnyororo kufuri. Nitakuonesha kesho nitakapokuwa nazungumza hayo mambo. Wameenda kumloga na wamekisha, yani eneo moja baada ya lingine. Kama ni mdomo wameweka kufuri, kama ni miguu wameweka kufuri, kama ni mikono wameweka kufuri, na kila kimoja kina maana yake. Na hapo nakwambia utaomba, utaomba, hutachomoka. Utaombea mikono, miguu bado imeshikwa. Utaombea miguu, mdomo bado umekamata. Hii dunia ina mengi. Mwambie mwenzako dunia ina mengi. Kazie macho mwambie wanadamu wana mengi. Yesu tu ndiye salama yetu.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo hawa watu ambao wanajifanya marafiki, tena wengine watajifanya wanakufahamu. Kuna mtu anaweza kaanza kumwelezea Mwalimu Emilian kama tumezaliwa na wewe tumbo moja. Ukome kwa jina la Yesu. Umeniona hapa hapa Dar es Salaam, afu mimi namfahamu wewe. Wakati napanda basi kuja da hatukuwa pamoja. Ukome kabisa. Mwambie janako, wakati napanda basi kutoka Songea hatukuja wote, unikome. Anaanza msumeno, yani yule tumesoma naye, yani namfahamu. Wewe umemuona Kijitonyama, unamfahamu saa ngapi? Najua mtasema amina. Yesu anitete. Ndio wanadamu. Kuna mtu mmoja ameshawahi kunielezea mahali, akasema yule mwalimu Emilian anamfahamu, namfahamu yule, namfahamu. Akaanza kueleza kwanza hajasoma. Wewe Kifaransa ningeweza kukitamka kama sijasoma. Yule anajiita mwalimu. Wewe walimu nimesoma, kama uamini njoo nikupe cheti cha ualimu. Yule namjua, unanijua saa ngapi? Umeniona jana. Hiyo ndio roho za kina Sauli ambazo zinakumaliza, halafu anajifanya ni watu wako wa karibu. Jioni ya leo wapigwa. Hebu sema wapigwa. Kimwona mwenzako hasemi wapigwe, pigia mstari. Tikisa namna hii, tikisa namna hii. Inua mkono, tikisa, tikisa, tikisa mpaka kule juu. Tikisa. Sema wapigwe. Na wiki hii tunaomba kwenye hii madhabahu, Mungu awaumbue mchana kweupe waliovaa ngozi za kondoo wakati ndani ni mbwa mwitu. Bwana awaumbue na ubaya wao mchana kweupe katika jina la Yesu Kristo. Wanaonielewa hapa ambao hawana roho mbaya wangesema amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Najua amina zitakuwa chache, sema amen. Kuna mtu mdada, watu umechumbiwa, watu wanaenda kwa yule kijana aliyekuchumbia, ambia kaka, huyu dada unamjua? We muone tu ako kapua kakisomari. We muone tu nako kashingo katwiga. Huyu dada ni mbaya, mimi namfahamu, nimesoma naye chuo. Dada amesoma zake chuo nje ya nchi, wewe umesoma huko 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 wapi huko si wapi huko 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 huko. Alafu naanza kumwelezea na kuombea kwa Bwana Mungu awaumbue wiki hii katika jina la Yesu. Hao kina Sauli nakwambia utawaona kwa macho yako wakianguka. Wawe wako kazini, wawe mnafanya nao biashara, utawaona wakianguka mbele ya macho yako. Wako wapo wanaopokea hapa? Haya, tikisa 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 namna hii. Wako wapo wanajeshi wa jeshi la Bwana? Haya, tikisa, sema wapigwe. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Kuna klipu moja imesambaa mtandaoni juzi kati ya yule mchawi aliyekamatwa na CCTV kamera. Analoga kamera ina rekodi. Sasa unashangaa anayefanya hivyo hajui kama anarekodiwa, alafu unashangaa ni mpendwa unayemfahamu, alafu ndio rafiki yako. Alafu kila siku anakuambia naenda maombi, ukimkuta maombi, rika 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 rika, na kuombea ushindwe kwa jina la Yesu, najiombea mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Watu wa Dar es Salaam wanaonielewa hapa, inua mikono yako kwa Bwana.
Pigie Bwana makofi na vigelegele, ama zao ama zetu kwa jina la Yesu. Na kabla hatujafa tutawazika kwa jina la Yesu Kristo. Na mkono wa Bwana wako hapa na unielewa hapa. Haya. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Kuna ule wimbo unasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili napo ajione hamna cha kabisa, afe kabla baraka. Walisema hutajenga, walisema hutavuka, walisema hutazaa. Ombea adui yako hamna cha kabisa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Jioni ya leo tunakata rufaa. Hata kama walitakiwa wafe mwaka huu, tunakata rufaa. Waingie 2022, waone Bwana akikufurahisha, waone ukijenga nyumba yako, waone ukizindua nyumba yako, waone ukifungua kampuni yako, waone ukivaa shela na mchungaji Kimaro akifungisha harusi yako. Wanaoelewa hapa wangesema amen. Halafu mwambie jirani yako, tabasamu tena, tabasamu tena. Ayayayayaya. Wanaotabasamu wangemshangilia Bwana, sema amen. Na mimi kuna watu ninawaombea, Mungu aendelee kuwaweka. Nasema Mungu aendelee kuwaweka. Walisema hatavuka, waone nikivuka kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu hawajui kwamba huyu Mungu urafiki ulionao hamjaanza leo. Kuna saa ulikutana na mawe akakubeba usijikwae. Kuna saa ulikutana na bonde akakubeba usijikwae. Kuna saa ulikutana na mto yeye akalala kama daraja ukatembea juu yake. Na kama kuko kote hakukuacha, hata hapa pia hatakuacha. Na wako wanaonielewa hapa, pigie Jehova na ayarabashekete risakarabasha kosakarabashanda. Na ndio maana mwimbaji mmoja kaimba, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengi. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunicho. Sikia, sikia. Oh, karabashatarabasiki. Haleluya, haleluya. Oh, wakikwambia ulijipendekeza kwake, ulijipeleka peleka, waambie sikumtafuta, ni yeye aliyekuja. Sikia, sikia, wakisema una dhambi haufai mbele za Bwana, waambie ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wako ni kama nini, yeye kanisamehe. Upendo wake kweli walishangaa. Yesu, Yesu. Mweleze Bwana, mwambie Ninakupe mwambie tena Yesu, Yesu, huyu Yesu. Oh my God, my Lord. Empress team, tuje hapa mbele, tuje hapa mbele. Simama kwa miguu yako. Huu muda unakimbia jamani, huu muda. Mbona tu wiki hii? Eti muda umeisha. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Umekaa, naomba usimame, inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Funika tu macho yako. Mimi sijajua Mungu anazungumza na nani, lakini nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Na unapoimba huu wimbo, usiimbe kwa mazoea. Maanisha kutoka ndani ya moyo wako. Upendo wa Mungu utajifunua kwako. Na upendo wa Mungu ukijifunua kwako, haijalishi kuna wengi wamekushikia mkuki, upendo wa Mungu utakupigania, utakulinda. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Rekarabashatorabusiki. Kuna
Na yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Yes, Lord.
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Rabasheterebos.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Rabo, rabash, ra.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili
Jiachilie tu kwa Bwana jioni ya leo. Kuna watu nguvu za Mungu zinawashukia. Tunapoimba wimbo, kuna watu Yesu atawagusa.
udhaifu wangu,
Jesus, Jesus, Jesus.
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Ramandororo shandarabasi.
Huyu
Bwana, kila mmoja nyanyua juu kabisa mbele za Bwana. Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda Yesu,
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Jesus. Nguvu za Mungu ziko hapa. Naona ndani ya mioyo ya watu kuna mdada uko hapa, ndani ya moyo wako umetembea na hili swali, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Na nguvu za Mungu zinakutembelea mahali uliko. Yes, kuna mdada mmoja uko hapa, sijajua ni nani, umetembea na hilo swali la kwa nini mimi tu, na nguvu za Mungu naziona ziko juu yako. Maana naona ukipanga na kujiua, naona ukipanga na kufa, unasema bora nife, bora nife, na roho ya mauti inakunyemelea. Oh, sikia neno la Bwana. Karo shanda, sio kwamba una makosa, lakini unakwenda ndiko kumekuinulia vita, na Yesu anakusaidia. Orobo shanda raba karaba shanda raba sikoro. Inua tu mikono juu mbele za Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa. Yes, wasaidieni hao watu waje tu hapa kwenye madhabahu. Kuna watu ambao wana hili swali la kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Na mwingine naona kimuuliza Mungu, tumezaliwa watoto wengi, lakini kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi?
Mimi tu wasaidie na watu waleteni kwenye madhabahu. Robo koyandarabasika. Kwa nini mimi tu? Rikarabashanderebosaka. Robo karabasanda. Naona kuna dada uko hapa unasema wengine wanaolewa, kwa nini mimi tu siolewi? Nina kasoro gani? Pokorobosanda andereboshata. Nguvu za Bwana zinashuka juu yako. Yes, upako juu yako, upako juu yako, upako juu yako. Oh, karabashanda. Yesu anakusaidia kabla mkuki wa Sauli haujaua tabasamu lako. Oh, shanda. Kuna dada hautazuia, kuna dada uko hapa hautazuia. Naona malaika wanakutembelea, malaika wanakutembelea. Oh, rapakorobosha, rapakorobosha, orika rapako karabashata. Kuna watu watazuia. Oh, karabashanda, ikarabashanda. Yesu ameingia gharama kuhakikisha unapata huu ujumbe. Ameingia gharama kubwa. Oh, risakarabashanda, orikashatarabasakorobosha. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Inua mikono juu mbele za Bwana. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia waombee, waombee. Namuuliza ni waombee watu gani? Ananiambia wale ambao ni wabeba riziki wa familia, ambao wanapita kwenye vita, wamekataliwa na familia, wameinuliwa mikuki. Kama Mungu asipokusaidia wanataka kukuua. Na imeandikwa tutampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Umebeba riziki ya familia na unapita kwenye vita, unapita kwenye vita. Yes, nguvu za Bwana juu yako. Yes, hawa watu Yesu anawagusa, hawa watu Yesu anawagusa, hawa watu Yesu anawagusa. Ndio, hautazuia kijana, hautazuia kaka, hautazuia dada. Umebeba baraka ya familia na adui angetamani kukumaliza, hana hasira na wewe. Oh, hiyo mishale ya kichawi, hiyo mishale ya kipepo, haya, piga kelele, achia. Tayari, tayari naona hiyo mishale ya kipepo, hiyo mishale ya kipepo inakuachia. Ndio, walichota nyayo zako, walichota nyayo zako, wakasema hataenda kokote. Yes, na achilia damu ya Yesu kwenye hizo nyayo, na achilia damu ya Yesu. Haya, achia hiyo miguu yake, achia nyayo, achia nyayo. Haya, hiyo mishale ya kichawi kwenye miguu yake. Haya, moto, piga kelele, achia, piga kelele, achia, achia. Inua juu kabisa mikono. Kuna watu wengi wamefungwa kamba za kichawi kwa sababu mikono yao inatakiwa kushika pesa, na Mungu anataka kupitisha pesa kwenye mikono yako kwa ajili yako na familia, lakini mzimu umefunga. Roho za Sauli zinasema akifanikiwa huyu, akifanikiwa huyu, akifanikiwa huyu. Yes, yes, inua tu hiyo mikono. Haya, hiyo kamba ya kichawi kwenye mikono, hiyo minyororo ya chuma kwenye mikono. Haya, moja, haya mbili, haya, achia haraka, achia haraka. Haya, tetemeka, achia mikono haraka. Ndio, kuna mdada naona mikono yako imefungwa na kamba ya katani, na kamba ya katani. Yes, yes, Waleteni mbele, waleteni tu hapa mbele. Yes. Yes. Endelea tu kunyanyua mikono juu kwa Bwana. Waleteni mbele tuwasaidie hao watu. Wabebeni. Wabebeni tuwaleteni hapa mbele ndio. Inua mikono juu. Na unatazama kwa njia ya television na kwa njia ya mtandao. Jiachilie mbele za Bwana. Mungu anayetuhudumia hapa akuhudumia na wewe. Inua mikono juu, inua mikono juu. Yes. Kuna watu ambao wana hatima kubwa na adui amekuinda tangu tumboni. Adui amekufuatilia tangu tumboni kwa mama yako, na hata sasa anasema sitamwacha, sitamwacha mpaka nimalize, mpaka nimalize, sitamwacha, siwezi kumwacha mpaka nimalize, siwezi kumwacha, siwezi kumwacha mpaka nimalize. Na naona walichukua jina lako wakazika kwenye mashimo na wakasema tumezika kibali chake, tumezika nyota yake. Haya, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yeyote ambaye jina lake limezikwa, yeyote ambaye nyota yake imezikwa, haya fire, haya piga kelele, achia haraka. Na waita watu kwenye hayo mashimo. Haya, kimbia njoo, kimbia njoo haraka. Haya, kimbia njoo. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka kwenye hayo mashimo ya kichawi. Tayari, tayari, tayari. Kuna mama naona anatoka sasa. Haya, hawatakuzuia. Haya, kimbia njoo. Haya, malaika walete, malaika walete. Haya, malaika kamata walete, kamata walete. Malaika wanapita, malaika wanapita, wanafanya msako. Haya, malaika kamata walete, kamata walete, walete. Tayari, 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 ndio. Robo shatarabas. Yes. Kuna watu Mungu anawahudumia. Kuna watu Mungu anawahudumia. Kundi la mwisho nalosikia kuwaombea, Mungu ananiambia waombee wasichana waliofikisha umri wa kuolewa. Waliofikisha umri wa kuolewa. Unaona? Unaona? Wengi wameshikiwa mikuki na Sauli. Na roho ya Sauli imeinuka inasema atachumbiwa lakini hataolewa. Atachumbiwa lakini hataolewa. Yes. Muda wake wa kuolewa umefika. Nimesema muda wake wa kuolewa umefika. Pia haya, mwachie binti. Nimesema mwachie haraka. Piga kelele, achia. Inua mikono juu kila mtu, inua mikono juu kila mtu. Taka tuite moto hapa. Taka tuite moto. Hiyo mishale ya kichawi itakuachia. Yes, waleteni hata hapo mbele. Wasaidiwe na Bwana. Inua mikono juu, funika macho yako. Yes. Sema yes. Sema kwa sauti yes. Jioni ya leo ninaita moto. Sema fire. Sema kwa sauti fire. Sema fire. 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 Ewe roho ya Sauli, sema ewe roho ya Sauli uliyezika maisha yangu, sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema kwa sauti moto. Moto. Ewe minyororo ya kichawi, achia. Sema achia. Sema kwa sauti achia. Sema achia. Haya, kemea, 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 ndio.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko hapa.
Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba tu, wewe endelea kuomba. Bwana anapita. Kuna watu ambao wanaguswa mpaka kule kwenye TV, kwenye radio, TV online. Acha Bwana afanye jambo katika jina la Yesu. Tunakemea hizo nguvu ambazo zimekalia hao mabinti ya kwamba hawataolewa. Hii mizimu ambayo imekuboa, tunatangaza kwa jina la Yesu, husband spirit, katika jina la Yesu, fire juu yako ni moto la haya mapepo ambayo yamekaa kiagano ndani ya maisha yako yakisema ya kwamba huyu ni mke wetu, lakini leo tunatangaza hiyo pete ambayo umevishwa kwenye hicho kidole, tunapiga kwa nyundo ya moto. Fire, achia maisha yako. Nguvu za Bwana ziko hapa. Inawezekana kabisa ni wewe, sio wewe, lakini kuna mtu unamjua na anapitia huo wakati na miaka inakwenda kabisa, inafikia ukomo. Huyo Mungu aliyemkumbuka Sara, acha Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Wanaleta hii roho ambayo imeshikilia hawa mabinti, tunatangaza ukombozi juu yao. Mapepo na mamlaka mambo mtakaa fire, achia, acha, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana inapita kuwatetea, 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 kuwatetea. Ndio, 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 hiyo damu ambayo uliitoa ya kiuno chake ukaimarisha agano leo, fire, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ni moto la hao ambao wamekuwa kukipinga kila siku, wanakupinga ya kwamba hautaolewa. Ukiomba wanafuta maombi yako. Leo wanalo, wanalo, wanalo. Fire kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, hauna mamlaka na yeye kuanzia sasa. Hilo lango la ndoa tunatuma moto lao, tunatuma moto lao. Naye Bwana anasema ya kwamba yeye ni moto lao wa kiberiti. Bwana acha apite sasa, acha apite kwa moto wakao ambao hautazimika. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ulichukua damu ya kiuno chake pale ambapo ukamshikilia, ukaapisha, ukasema kwamba tangu leo hatakaolewe, ukamkabidhi kwa mababu. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, acha Bwana awaite kwa majina yao. Fire katika jina la Yesu. Bwana anawakomboa, Bwana anawakomboa, Bwana anawakomboa. Haya mapepo hayatakaendelea kuomba tu. Bwana amekupa neema. Unajua mahali ambapo ulipo, lakini hawa mabinti Baba, katika jina la Yesu tunatangaza hukumu juu ya hiyo mizimu iliyokukalia toka tumboni mwa mama yako. Tunatangaza kukombolewa kwako, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuna jina jingine tulilopewa, sio la babu yako, sio la shangazi, ni jina la Yesu. Ndio huyu binti anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba hataolewa, ya kwamba hatakaa apate uzao, mkafunga lango lake la ndoa na huo uzao, ya kwamba atakuwa tasa. No, Mungu aliyemkumbuka Sara ndiye mmoja wapo leo. Fire, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ni moto unapita, ndio. Hata kama utasikia moto, endelea kuomba tu. Baba anapita, naona kuna makaa ya moto yanapita kwenye matumbo ya watu. Bwana anafungua watu, ndio, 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 ndio. Fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anatangaza ukombozi leo, hawatakushika tena. Fire, achia huyo Bwana awashaye moto wa kiberiti, acha uwashe, acha uwashe, acha uwashe. Kaburi litatapika maisha yako. Hiyo mizimu ambayo imekaa muda mrefu, Baba leo fire, achia. Hauna mamlaka naye, hauna kibali naye. Ndio, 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 ndio. Afunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Wanaoweza kuondolewa waondoke waende kwenye deliverance. Wanaoweza kuondolewa waondolewe waende kwenye deliverance kule chumba kingine.
Na sasa kila mmoja shika sadaka yako mkononi. Shika sadaka yako, ile sadaka ambayo na kwamba hii ni sadaka namtolea Mungu. Shika mkononi mwako sasa sadaka yako, na hivi tuweze kuomba. Shika sadaka yako. E Mungu Baba wa rehema na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo na neno lako la uzima, na tumekula chakula cha uzima. E Mungu wa rehema, asante Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi na watoto wako hawakuja mikono mitupu, wamebeba sadaka mikononi mwao, e Yesu Kristo, kutolea wewe. Na sadaka hii Baba iwe manukato katika kiti chako cha enzi. Na zaidi Mungu Baba, ukaachilie baraka zako katika usiku huu kwa mmoja mmoja wanaotusikia kwenye TV online na kwenye TV na wengine katika redio na sehemu zozote pale walipo. E Bwana Mungu, achilia nguvu zako na uweza wako, na zaidi Bwana ukawalinde kwa kila mmoja wetu. Na zaidi Baba, sadaka hii ikaweze kuwalinda katika maisha yao, biashara na kazi, pamoja na afya zao, na uweza na nguvu Baba vikatawale katika maisha yao yote kwa jina la Yesu. Tunakiri Baba, jioni ya leo ni jioni ya ushindi kupitia sadaka hii. Tunaamini Bwana Mungu ukawabariki, ukawawezeshe Mungu Baba na kuwapa kibali. Mungu wa rehema na Baba wa mbinguni, asante Baba kwa ajili ya yote. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, na uende ukaendelee kuiona tabasamu yako katika maisha yako, na inapofika mwaka 2022 ukavuke katika tabasamu. Yote ya kale yote yapite. Yeye ameushinda ulimwengu, na yeye ametushindia mambo yote ambayo katika maisha yetu ambayo hayawezekani. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Naomba nitangaze tangazo. Kuna t-shirt pale nje ambazo t-shirt is a smile, kuna za mikono mirefu form 6, kuna za form 6 na kuna zingine ambazo ziko hapo chini, unaweza kuzipata. Sasa na wakati huu pia nitangaze sadaka ambazo zinatolewa kwa kupitia redio. Kuna Tigo Pesa ambayo ni 0675 115 111 555. Narudia tena 0675 111 555. Hiyo ni Tigo. Kwenye Mpesa ni 0744 145 144. Narudia kwenye Mpesa 0744 145 144. Na ukiweka hela hiyo katika simu hizi itakuletea KKKT Kijitonyama. Na pia ninaomba zile sadaka zinazotolewa kwenye WhatsApp ziko hapo katika ubao. Kwa hiyo kuna CRDB, kuna Mpesa, kuna Tigo Pesa. Kwa hiyo utakapotoa vile vile inakuletea jina lile lile la KKKT. Kwa hiyo Mungu hawabariki na tunawakaribisha tena. Niwakaribishe kwaya ya Praise Team ije msifu Mungu wakati tukitoa sadaka zetu. Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu, mwenende katika amani ya Bwana. Amen.
Na kesho jioni tutakuwa tunashughulikia mavifungo ya nguvu za giza. Kwa hiyo mkaribishe na mtu mwingine, wahi mapema, tuwe na muda mzuri wa kujifunza na kuomba mpaka tunamaliza mfungo huu. Utakuwa uko huru kabisa katika jina la Yesu. Kwa hiyo mjulishe na mtu mwingine, kesho tuna hayo maombi ya kufungua mavifungo ya nguvu za giza. Leta wagonjwa, watu mbalimbali wanaosumbuka na mateso, njoo nao kesho jioni.
Na tutauona mkono wa Bwana.
Wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Baba ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Baba ponyaji, wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Baba ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Baba ponyaji, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, ulituma neno wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,